Lakini una mrembo ama una warembo?
Eh, hii story ya warembo. Yani
Nikuulize kuanzia kwa viatu hadi kwa hapa juu, unaona umevaa kama pesa ngapi za Kenya?
Unajua
Right, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo ndani ya nyumba tupo naye msanii Muller 5G. Muller 5G ni msanii tajika tokea hapa nchini Kenya ambaye ameimba vibao kama Aisha, na tutakuwa tunapiga naye story atueleze kuhusiana na mambo ya muziki yake. Vipi mzee?
Poa poa sana.
Naona umedunga luku jo. Luku imeweza.
Ni my weakness, my weakness.
Sasa labda nikuulize kuanzia kwa viatu hadi kwa hapa juu, unaona umevaa kama pesa ngapi za Kenya?
Unajua sitaki kusema juu itakaa na brag, so mi nguo ndo nimevaa, najua nimevaa, nimepiga pamba.
Yeah.
Yeah.
Imeweza labda hata kama sio exact amount, unaweza sema labda kiwango tu kiumbali tu.
Ah, story ya luku, luku nimepiga tu, luku nimepiga.
Inaweza kuwa kama pesa ngapi hivi?
Yeah, luku nimepiga.
Okay, sasa msanii Muller 5G, sijui tuanzie wapi, tuanzie wapi?
Yeah.
Kwanza tumeshukuru sana kwa kukubali interview yetu, ulikuwa busy pale. Wewe ndio una perform next ama ulikuwa ushamaliza?
Si unajua mi ndo wananingoja hapo, nipige shughuli yangu, alafu ndio ni call it a day pia.
Sawa sawa. Sasa Muller 5G, unajua nimeshangaa kukupata hapa. Mashabiki wamekuwa wakikuulizia sana tangu utoe wimbo wa Aisha. Ni kama mwaka moja ama?
Aisha, yeah, like one year ago.
Ya, nakumbuka kwamba Aisha ulikuwa ni wimbo mzuri na ulikuwa ni wimbo mkubwa sana. Alafu sasa kutokea hapo mashabiki walikuwa wanakungoja, wanakuhitaji, wanasubiria Muller 5G, Muller 5G, waoni kitu. Kuliendaendaje mzee?
Unajua huku kwa kamera nimeficha kidogo, nimechukua time kidogo. So but kwa ground now I'm working on some projects. So they are lit guys, mzingoje the album inajita mara hapo mtaipata. So si ati nimenyamaza, ni kitu yenye nawafanyia ni kazi na ni kazi mzuri safi.
Una uhakika kwamba zitakuwa kali kushinda Aisha?
Ngoma zangu zote ni kali, Aisha ni kali, hata pia hizo ni kali. Yeah.
Labda kama huenda umewashirikisha baadhi ya wasanii, baadhi ya waimbaji, kuna wale ambao labda tunawafahamu ama ungependa kutaja kabla ya kutoa hizo ngoma ama kuna kwaje?
Yeah, kuna wale mnawafahamu na pia kuna pia some international collabos hapo. Yeah, kuna moja tumepiga Nigeria, kuna ingine tumepiga Malawi, kuna ingine pia Tanzania. So zinakuja zote. Yeah.
Na labda turudie ule wimbo wa Aisha. Kumbuka kwamba ulikuwa ni wimbo mzuri sana ambapo baada tu ya wakati ulikuwa una trend pale mtandaoni, kuna tuhuma ama kuna tetesi kwamba zilikuwa zinasema kwamba yule demu ambaye tunaita video vixen, yule unamfahamu yule aliyekuwa kama Aisha sasa. Kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba alipata ujauzito na wewe ndiye labda ulikuwa responsibility ya ujauzito huo.
Unajua Wakenya lazima waongee, si ati Wakenya. Unajua pia hiyo ni content pia kwa watu wengine, ndio pia unajua ukiwa na content kaa hiyo pia una create fan base yako. So mi naweza sema hiyo ilikuwa tu content ya mtu. So hizo ni uongo tu, but alijaribu sana.
Na ni ukweli kwamba alipata ujauzito, alikuwa mjamzito?
Ndio ni ukweli alikuwa mjamzito. Yeah, ni ukweli but si ujauzito haikuwa wangu.
Na labda kulikuwa na warembo wengi sana humo ndani. Huenda labda unajua wanasema kwamba ukisikia rumors, huenda lisemwalo lipo. Labda huenda walikumistake. Nikitazama labda video ile kulikuwa na warembo kando na Aisha, bado kulikuwa na warembo. Huenda mmoja wa warembo hao alikuwa ni wako ama kuna popwaje?
Au warembo wote wenye walikuwa hapo, au walikuwa kazi. Unajua pia video vixen pia ni kazi, si ndio?
Naam.
So pia unafaa kuheshimu hao watu, si ndio? So sijafanya kazi na mrembo wangu yoyote hapo. Yeah.
Oh, lakini una mrembo ama una warembo?
Eh.
Hii story ya warembo. Yani nina mrembo ya.
Okay.
Yeah.
Sasa Muller 5G, labda tukizungumzia mziki wako. Nimesikia kwamba usiulize nimesikia wapi, lakini nimesikia tu huko mtandaoni, nimesikia kwamba hivi karibuni utakuwa unakuja na record label yako. Huenda ni ukweli ama si ukweli. Ningependa kusikia kwako sasa.
Ni ukweli, na pia nashukuru vile mafans mnazidi kunifuatilia, mnajua vitu mingi kunihusu.
Mm, mm,
Hiyo story ya record label ni ukweli.
mm,
Iko na wasanii hatari na mtaipenda, mtatupenda tu.
mm, mm,
Ya, nataka niinue pia mavijana pia.
mm,
Pia waonekane pia.
mm.
Yeah.
Muller 5G ni msanii ambaye amejulikana kwa kutoa ngoma ambazo unaweza sema ni versatile. Yaani anaimba kila mtindo, ukimpatia hip hop anatwanga, nikikupatia labda bongo unatwanga, nikikupatia nyimbo za mtindo wa Nigeria unatwanga. Labda huenda pia wasanii wako watakuwa vivyo hivyo ama kutakuwa kwaje?
Sasa hao vijana wanafanya kazi vizuri na mtawapenda.
Mm, mm,
Wako poa, wako versatile pia hao.
mm. Mm.
Yeah.
Labda ni wasanii ambao pia wanafahamika ama ni wasanii ambao sasa ndio unataka kuwafufua ama kuwatoa.
Kwa sahii sitasema wanafahamika, but wanaenda kufahamika sasa vizuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Muller 5G. Alafu sasa labda najua uko unahitajika pale kuperform, pale kuchapa show yako. Lakini labda nikuulize swali kama silo la mwisho tutajua. Lakini ningependa kuuliza unapoangalia music industry ya Kenya na jirani zetu labda Waganda ama Watanzania, unasema ungependa kusema aje kuhusiana na muziki wa Kenya na wa Tanzania?
Aha.
Labda ukicompare kati ya Kenya na Tanzania kimziki, ni nchi gani iko juu kimziki?
Ndio, si wote ni wasanii, tunafanya kazi yetu vizuri.
Mm. Mm.
So wewe fanya kazi yako, unajituma, wewe Mtanzania, wewe Mkenya, tutasikiza wimbo. Ngoma ichagui Mtanzania au Mkenya.
Mbona nahisi kama unalikwepa swali langu? Nakuuliza sasa kama wewe msanii,
Yeah.
ungeulizwa kwamba kati ya Kenya, kati ya muziki wa Kenya na kati ya muziki wa Tanzania, labda ni muziki upi ambao uko juu zaidi ya mwingine?
Kwa sasa
Naam,
Kenya tuko mbele, eh?
Kenya tuko mbele.
Kenya tuko mbele.
Mm,
Yeah, tunafanya kazi safi, tunajituma.
mm,
Na pia hao mandugu zetu wa Tanzania wako poa, pia wanafanya kazi mzuri.
mm,
So na pia mimi najivunia kwa Mkenya, tunashirikiana pia na wao wa Tanzania.
eh,
Yeah, na kuna shughuli nimefanya nao pia.
mm,
So tuko sawa, si wote tuna represent East Africa.
mm, mm.
So si wote tuko poa.
Ya, labda ya mwisho nimesikia ukisema kwamba kwenye albamu yako ya Enmara, sivyo?
Yeah.
Kuna umemshirikisha Mtanzania, labda ni Mtanzania anayefahamika ama ni Mtanzania pia. Unasemaje kuhusiana na hili?
Ni Mtanzania anayefahamika na hiyo ni surprise kwenyu. So muingoje, muingoje mtaiona. Na pia kuna ingine ya Mnigeria, huyo Mnigeria mnamjua.
Mm, mm,
Pia muingoje, kuna ya Malawi. This time tumetembea tembea.
mm. Sasa Muller 5G, ile pale kamera ya nyumbani, labda ungependa kuambia nini mashabiki wako pamoja na mashabiki wa Kenado Media wanaotutazama, labda neno la mwisho na pia wajulishe handles zako pale mtandaoni.
Yo, kwa mashabiki wote wenye mnatutazama, ningependa kusema time is the best friend and is the worst enemy. So tumia wakati vizuri. Mimi kama Muller 5G nataka nitumie wakati wangu vizuri nikifanya hizi project zetu vizuri.
Mm,
Ndo maana pia nimeamua kuanzisha hiyo record label. So time, mnisikize, time is the best friend and is the worst enemy.
mm. Kweli kweli.
Yeah, hiyo ndo advice yenye pia naweza wacha nayo.
Mm.
Yeah.
Na labda handles zako wanaweza kupataje pale mtandaoni?
Muller 5G, si mnanijua tu Muller 5G kila mahali.
Mm, mm,
Muller 5G, MULLER 5G.
mm. Bila shaka mmesikia pale TikTok, Instagram, YouTube, kila mahali ni Muller 5G, na msahau kusubscribe na mwende msikize ngoma yake inayokwenda kwa jina kama Aisha. Ni ngoma kubwa sana na inafanya vizuri sana.